Viongozi wa mitaa wa Chama cha Mapinduzi CCM Mtwara mjini wamesema wana imani kuwa chama chao kitashinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu ujao baada ya kupokea msaada wa baiskeli zitakazowawezesha kuzunguka kwa wanachama na wafuasi wake ili kuweza tu kukiimarisha chama hicho kuelekea katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Mohamed Mwaya na maelezo zaidi.
Viongozi hao wanadai kuwa utendaji wao wa kazi ulikuwa mgumu kutokana na kukosa usafiri na kwamba msaada uliotolewa na mbunge wao Hasnain Murji umezidi kuimarisha chama hicho katika ngazi ya mitaa.
Kimsingi ni kwamba hapo awali tulikuwa tuna matatizo mengi sana sie watendaji, jinsi kuieneza siasa kwa wanachama. Utembeaji kuyafikia matawi husika ilikuwa ni vigumu. Tulikuwa tunafanya kazi kwa muda mrefu, wakati kama tungekuwa na vyombo vya usafiri tungetumia muda mfupi kuifikishia siasa kwa wananchi.
Kiukweli mimi nasema tunashukuru sana kwa sababu umeturahisishia kazi. Sababu tulikoanzia huko mambo yalikuwa magumu kidogo katika utekelezaji. Kwa sababu kumaliza mitaa mitatu ilikuwa ni shughuli kubwa, lakini sasa hizi tumeshapata urahisi, nadhani tutafanya kazi kwa urahisi.
Kuwezeshwa baiskeli na mheshimiwa mbunge, maana yake utendaji wetu wa kazi sasa utakuwa unafanya kwa wepesi zaidi, tofauti na siku za nyuma, kwa sababu kuondoka Mikindani kwenda hilo tawi la Mji Mwema muda wa saa mzima, kwa hakika ilikuwa tunapata tabu sana. Lakini sasa hivi badala ya kutembea kwa saa nzima, basi tutatembea baada ya robo saa.
Nitapata muda mwafaka sasa hivi kuwatembelea wanachama ambao wako mbali na mimi, na vile vile ninaona jambo zuri sana amelitumia kwa kutumia pesa yake mwenyewe mfukoni kwa manufaa ya chama pamoja na wananchi wote ambao nitakao watembelea mimi katika matawi yangu.
Kwa upande wake Murji anasema kuwa baiskeli 100 kwa viongozi wa mitaa na kata ya chama chake unalenga kupunguza adha ya kusafiri kwa miguu kwa umbali mrefu na kuwafikia wanachama wao.
Nilifikiria kutoa hizi baskeli ili niwarahisishie hawa makatibu, ndio watendaji wakuu wa chama kwenye matawi, na wanapata shida sana ya usafiri kwa sababu wengi wanakaa mbali na nini. Kwa hiyo kurahisisha masuala ya usafiri na kuleta taarifa ofisi ya chama na kuwafikia wanachama, nikaamua kuwasaidia baskeli moja moja kwenye kila ofisi ya tawi na baskeli moja katika ofisi ya kata ili kurahisisha kuweza kuwapata wanachama wetu.
Licha ya baiskeli hizo zitarahisisha mawasiliano baina ya wanachama hao, lakini pia kwa mujibu wa madaktari wa binadamu wanasema kuwa uendeshaji wa baiskeli ni sehemu ya mazoezi yanayoujenga mwili. Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam TV, Mtwara.